Safi kwa sehemu yoyote ile, wewe upande wa pili unawajibika kumsaidia kwa kumhimiza na kwa kumwekea vitu ambavyo vitamsaidia awe msafi. Kama anavyosema anajitahidi kumnunulia sabuni, basi amhimize asiziache, azitumie. Sio anazinunua lakini labda anakuoga haogi, anaziangalia tu. Basi msisitizo ndio huo.
Frenki Kashonde, kwa kuongezea hapo, basi wewe una time tu, hata kama ni chupi za mke wako unajitahidi uzifue, afu unampangia hapo mezani kusudi kwenye ile dressing table yake kusudi akute chupi imefuliwa vizuri. Na ukiona msitu basi hauingiliki, unamtafutia mashine nzuri tu, unaambia dada, ni vizuri kushevu vizuri, waonekane vizuri. Unajua muonekano ule nao unaleta hamasa. Bila kuwa na muonekano mzuri, ule uchafu tu unajikuta kwa wengine ambao unakuwa sensitive, hauwezi ukaamka kabisa, yani kwa sababu tayari ile inakuwa kama ni kinyaa. Kwa hiyo ni vizuri kusaidiana, na saa nyingine katika vile vitu ambavyo tunasema uchovu na nini, tusaidiane. Mama akiloweka nguo basi na wewe sogea karibu, msaidie kufua, yeye anakamua na anaanika. Ile sio kusema kwamba ndo baba umefanywa kuwa mama. Mnaposaidiana mnajikuta mnabeba uchovu pamoja, inakuwa ni chanzo kizuri cha kuandaa yale mazingira mkiwa mmeingia kwenye chumba chenu cha ndoa. Saa nyingine mama anahangaika kufunua nywele peke yake, wewe unahangaika huko unazurura, unarudi, kumbe masaa matatu anahangaika kufunua nywele. Kumbe hata ungeweza kupiga naye story hapo ukamsaidia, hebu na mimi nijaribu kufunua nywele. Umeshatengeneza mazingira mazuri ya hamasa, hata kama kwa uchovu anaona huyu alikuwa tuko pamoja. Na ile issue ya mavazi nikiongezea kwamba ingawa kuna watoto, lakini basi kama mazingira yapo, kwa sababu kuna zile nguo nazo zinaleta hamasa. Sababu mkiingia kitandani mtu akakuvalia jinsi amelala kitandani, ujue huyo tayari ni sawa, ameshakwambia hapa usiniguse. Sababu wanakwambia kuna zile kanga zimeandikwa maneno ya misemo. Sasa hapo mtu akikuvalia jinsi na amelala kitandani, ujue hapo tayari ni wewe, usiguse kitu hapo, sababu itakuwa ni kazi sana. Ni sasa wanawasha engine ya tractor kuja kumweka mtu sawa. Lakini ina maana kwamba mkiwa chumbani, basi hata yale mavazi ambayo yanakuwa ni kivutio, hii imeongelewa sana kwenye maandiko, kumwekea mwenzako mazingira, sababu ile nayo inaamsha hamasa. Hiyo tu ni katika kuongezea ongezea katika hayo ambayo yameongelewa.
Kaka Frenki,
Sahihi, umeweza kuongea kitu kimoja kizuri sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Kuna swali lingine hapa kutoka kwa Moses. Moses anauliza kwamba katika upande wa kanisa Katoliki ni dhambi mwanamke kuvaa shanga ile kiunoni, ni dhambi hiyo? Anauliza swali hiyo ni Moses huyu, hajaniambia anatokea wapi, lakini hili ndilo swali lake. Naomba Pascal Maziku utusaidie katika hili, kama ni dhambi kwa mwanamama kuvaa ile katika kiuno chake.
asante sana. Kwanza ni mshukuru msikilizaji wetu Moses kwa swali zuri hilo. Juu ya mavazi, umevaa nini, umetoga, umefanyaje kupendeza na nini, hilo kwanza halina dhambi katika lenyewe. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 7 ametuambia juu ya hili kwamba kujipamba kwa wanawake hata wale wa zamani hata wa leo kuko katika utu wao wa ndani, sio kwa nywele, sio kwa kuvaa shanga, kuvaa hereni, sio kwa kuvaa kikuku, sio kwa kuvaa nini. Yaani haya mambo ya nje nje haya yanaendana na mila na desturi, yanaendana na jinsi unavyopendezana yeye na mke wake, yeye na mme wake. Yaani hayo hata hayana dhambi katika yenyewe, isipokuwa utu wa ndani ndio kitu ambacho tunasema ndio mapambo makubwa ambayo Kristo mwenyewe anayatazama, lakini pia hata mwanaume au mwanamke anaweza kayatazama hayo kwamba ni haya ambayo yanatokana na utu wa ndani, kwa sababu kwenye utu wa ndani pasipokuwa na harufu nzuri inayoleta matunda ya Roho ambayo tunayapata kwa haraka kwa Wagalatia sura ya 5 aya 22, yakikosekana hayo ndio kunakuwa na shida. Vaa cheni, vaa sijui shanga, vaa nini, lakini kama huna utu wa ndani, una mambo ya kimwili, una harufu mbaya, una matusi, una lugha mbaya, mkorofi, mgomvi, Hayasaidii lolote, utakuta mnagombana tu. Lakini kama mtu ana utu wema, ana kiasi, anajiheshimu, ana furaha, ana tabasamu, yuko mwepesi wa kusamehe, mwepesi wa kuomba msamaha, mwepesi wa kukumbatia, kufariji na kadhalika, yanakuja tu yenyewe. Mtu hata hawezi kujua hata kama umevaa shanga, kwa sababu anaona ule utu wa ndani ndio unaomvuta zaidi kuliko hata hizo shanga. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwanza si dhambi katika lenyewe, kwa sababu haya mengine ndani na mila na desturi za watu. Kuna wengine hawataki kabisa, hata wengine hata hawana kabisa, hata hawajui hayo. Lakini mila na desturi za watu pia tunaziheshimu. Tunasema kwamba mila na desturi njema, ndivyo ambavyo tunafundisha katika kanisa, na tunapofunga siku, tunafunga ndoa, tunaambia basi twende tutazishika mila na desturi njema ambazo zinatusaidia kuzidi kuiona sura na mfano wa Mungu kwa mke wangu, kwa mume wangu.
Zilizo njema.
Kwa hiyo hayo ndio ya muhimu zaidi, nizidi kuiona sura na mfano wa Mungu. Kama chochote kile, ukirudi katika maandiko kwamba chochote kile ambacho unaona kinakusababisha, ndio maana ameyasema kwa Injili ya Mathayo pia sura ile ya 5, ukianzia hiyo aya ya 23 na kuendelea, au Injili ya Marko sura ya 9 aya 42 na kuendelea, ameongelea juu ya kwamba kama chochote kile unachoona kinakusababisha utende dhambi, hata kama ni jicho, hata kama ni mkono, hata kama ni shanga, hata kama sijui ni nini, kata, tupa.
Tupa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Yani ninasikitika kuona kwamba muda unakwisha na Pasco Maziku itabidi tufungie kipindi kwa sala, lakini nilikuwa nina maoni kama hamtojali.
Ndio.
Mnaonaje kwamba hata wiki ijayo walau tuzungumzie swala haya mambo haya?
Aha, kama patakuwa na tungetoa nafasi kubwa zaidi kama watakuwa na maswali mengi, msikilizaji ana maswali mengi na nini, labda tukatoa muda mwingi zaidi, halafu tukaendelea kufafanua kadiri wanavyouliza maswali au jinsi wanavyotoa yale maoni, inaweza kuwa nzuri zaidi, kwa sababu hii ni mada pana na tunajaribu kuweka hapa na pale ili tuweze kusonga mbele. Unaona, lakini tunaweza tukagusa kidogo kwenye hilo wakati wa kumalizia, lakini kama watu watakuwa na maswali wanataka ufafanuzi zaidi, basi tunaweza tukarudia, lakini tutafanya recap juma lijalo, halafu tutaona kama watu wanahitaji zaidi kaka Frenki, basi tunaweza tukaendelea nayo, lakini vinginevyo basi tutahama, tutaenda kwenye amri ya 7.
7.
Na asante, namba moja kwa moja kwa ufupi tufungie kipindi chetu kwa sala. Pasco Maziku.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tuombe. E Bwana wetu Yesu Kristu, tunakushukuru, umemtuma Roho wako Mtakatifu na tunaamini na wewe uko pamoja nasi hapa. Basi ameangaza akili na nyoyo zetu, msikilizaji, mwongoza kipindi na wote, jinsi ambavyo tumeshiriki katika kipindi hiki, tumeweza basi kushirikishana haya ambayo yanatusaidia kuweza kusonga mbele katika kukujua vizuri zaidi wewe Mwenyezi Mungu, lakini kukupenda na kukutumikia kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana kwa mada mbalimbali, kwa udadavuzi. Mwenyezi Mungu awabariki na niwatakieni wakati mwema nyote kwa pamoja.
Amina.
Asante na kwako pia.
Tunashukuru sana.
Nawe pia.
Msikilizaji.
Tunashukuru.
Asante, nashukuru.